Karibu sana kwenye magazeti asubuhi hii ya leo ya Oktoba 2 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika afande, hatua gani zitachukuliwa, gesi kwenye magari zinavyotesa madereva da, MCL kinara uwakilishi michango ya wafanyakazi, RC Omela msikiti mkongwe hautavunjwa. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, UWT yaanza utekelezaji maagizo ya Rais. Spika Dr. Tulia aeleza faida za matumizi nishati safi. Dr. Biteko awavaa wazazi ndoa za utotoni. Dr. Kisenge aonya unywaji pombe, sigara wajawazito. AU yatoa mabilioni kuunda mfumo malipo kidigitali East Africa Community. TRA yavuka lengo ukusanyaji mapato. Nikikamata gazeti la Nipashe lile limeandika binti wa Yombo hukumu yateka hisia za watu. NSSF yanuia kufikia theluthi ya Watanzania wengi wa Afrika kuotesha vipara nywele Muhimbili. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia atajwa TRA ikivunja rekodi ni ya makusanyo ya trilioni 7.79 kwa miezi mitatu. Habari zaidi ukurasa wa pili. Viongozi upinzani wamwagia sifa Sokoine. Madereva magari bajaji walalamika foleni ya gesi. SGR mguu sawa kusafirisha mizigo. Habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Majira limeandika TIC ushupavu wa Samia umezidi kuleta wawekezaji, yasajili miradi 198 ya uwekezaji. Aweso Dawasa wajifungia adha uhaba wa maji. Imeandika hivi gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 4. Bashe apongeza ujenzi wa kongani viwanda vya korosho. Ubunifu JKCI waendelea kuishangaza Afrika na dunia. Serikali yawekeza trilioni 40 sekta ya uchukuzi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika UWT walaani Bawacha kuchoma picha ya rais. Chifu Mkwawa alia uharibifu mto Ruaha Mkuu. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Dr. Kisenge, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe ni hatari kwa mjamzito. Imeandika hivi. Kahawa ya Tanzania yazinduliwa Japani. Profesa Kabudi asisitiza kuendeleza urithi wa Mkapa kwa kushirikiana. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.